Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Aya 15 na 16 ya Surat Al - Jinn nasema kama tulivyopitia jana, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Aya hii inamchambua yule aina ya pili iliyotajwa katika aya 14 baada ya kusema wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun, kwa hakika kwamba sisi miongoni mwetu wako waliosalim amri kwa Mwenyezi Mungu, waliotii wakatekeleza. Mfano wake, mfano Nabii Ibrahim alipoambiwa tu aslim, qala aslamtu rabbil alamin. Idh qala lahu rabbu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Na kwa maana tunahimizwa tu Waislamu, yani tusalim amri kwa kila jambo, udkhulu fi silmi kafa, ingine katika Uislamu kwa kila kitu, katika hukumu, katika sheria. Ndo wanaostahili kwenda motoni wanaambiwa Mayahudi, afatuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi faman jazao ma jazao man yafalu dhalik. Hizaya na dhulma na adhabu tu watapata hizaya na adhabu katika dunia, khizyun fi hayati dunia wa yawm alqiyamati, wataletwa katika adhabu. Kwa hivyo kama uamini yote natuelezea kwamba min almuslimin amma minna almuslimuna, yani tumesalim amri kwa ukamilifu, sio katika stage ya ipi ilikuwa stage bora, kwanza Islamu, halafu imani, halafu nini ihsan, ile martaba stage. Lakini hapa zungumza kwa masala kwamba Uislamu maana kubwa zaidi, ausa min dhalika, maana pana kabisa, general, more general, kwamba istislam li amri llah kwa jumla. Halafu tena mwachie Mwenyezi Mungu akupange katika stage ya muuminin wa muhsinin wa muttaqin, Allahumma ij'alna minhum inshallah. Kwa hivyo hapa min almuslimun wa min alqasitun. Muslimun watu wa peponi, faman aslama faulaika taharraw rashada. Akiwa Muislamu amesalim amri kwa Mwenyezi Mungu, basi siku zote yupo katika kutafuta jambo la kheri, na ndio alivyo, anajaribu kuuliza, bwana, aya inasema nini? Hadithi ya Mtume inakusudia nini? Wanataka mtu kufuata jambo la kukatazwa, ajiepushe nalo, ndio maana yake faulaika. Ndio ikaja hapa maana kwamba muslim hasa, faman aslama kweli kweli hasa fa basi ulaika hao taharraw rashada, ule unaotafuta unahangaika kutafuta kwapi ukweli, wanajaribu kuuliza, wanajaribu kufahamu ayat bayinat, wanataka kuzijua zaidi ili afate taharraw rashida. Lakini je, wengine ndio hao tunasema wa amma alqasituna, ama wale waliotoka nje ya haki wanaostahiki moto, fakanu li jahannama hataba. Na ikiwa makusudio hapa minna kama ilivyotaja aya 14 ni majini wenyewe wanajieleza tuko hivi na hivi, kama alqasituna majini wao ndio watakuwa ni kuni. Na kuni manake nini? Kazi yao kuchochea zaidi moto, kama walivyokuwa wakiwatia wasiwasi na kuwachochea binadamu ins, basi na wao ndio watakao kuwa kuni wa kuchochea moto wa huko kazidi. Kwa alivyoambiwa ni mke wa Abu Lahab, tunasema jana, wa mraatuhu hamalat alhatab, na mkewe ni mbeba nini wa kuni. Na kwa hivyo hawa watakuwa fakanu li jahannama hataba, watakuwa kuni zao wanachochea na bali zitawaunguza pia kwa nguvu. Na mashetani kazi yao kubwa ni kwamba kuwapoteza watu, hawana mpawa yote wala burhan wala sultan wala hoja, isipokuwa nini? Kwamba amewaita njoni huko, hata wenyewe hawi anataka yeye, ana pumbao zake, mtu anataka kufanya maovu, anataka kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Shetani akaona huyu ni fursa, huyu mwepesi, huyu mwite tu, anakuja.
Kasema nitawakalia katika njia yako mustaqim, taqudana alaikum, kulia wao, kushoto, juu, chini yao, kule pale nyuma yao nitawakalia mpaka niwapoteze. Na siku kwa siku ndo wanapowahutubia. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum, Mwenyezi Mungu alikuahidini fanyeni mema, kuna pepo, naam, lakini mimi nimekuiteni katika maskhara, katika ushirikina, katika nini, alafu mimi mwenyewe nimekwenda kinyume. Wama kana li alaikum min sultan, sikuwa na hoja yoyote wala proof yoyote wala uthibitisho wote, illa an da'autukum, nimekuiteni, fastajabtum li, mkanitikia mkamfuata. Fala talumuni, anajitoa huko, usilaumu mie, walumu anfusakum, jilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, la mimi siwezi kukusaidieni kitu wala nyinyi hamwezi kunisaidieni, mimi mwenyewe nimekufuru. Hii aya katika sura Ibrahim. Na kwa hivyo unapokuja katika Surat Anbiya katika aya ya 98 inayosema kwamba innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na yale mnaabudu ghairi Allah, basi nyinyi ni kuni za jahannam, antum laha waridun, basi huko mtaingia tu. Wameabudu miungu ya uongo bali watu wameabudu mashetani, devil worshippers hawa wanaabudu mashetani, na haziko madhehebu sasa za kishetani, ni ideology ya nini, ya moja katika ibadat kuabudu shetani. Na wako waimbaji sijui yule Snoopy sijui nani sijui nani yule akiimba nyimbo zao za kishetani. Kwa hivyo watu wameabudu. Kwa hivyo wao wanasema fakanu li jahannama hataba wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi waman yu'rid an dhikri rabbih waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukhu adhaban sa'ada. Hizi aya mbili, wa law istaqamu ala tariqa, lau kama wangelisimama sawa sawa, ala juu ya, ala tariqa, juu ya njia, basi hawa la asqainahum ma'an ghadaqa. Alistiqama ala tariqa, ukitizama aya hizi mbili hizi, wa an law istaqamu, wa an law istaqamu, wa an law istaqamu, maneno mangapi? An law istaqamu wa an lawi, ikatwa tu, wa an law istaqamu, lau wao na ya kwamba lau wao wangelisimama katika njia hasa, basi tungeliwamiminia, tungeliwanywesha maan, maji, ghadaqa, alainu taghdaq, yani chemchemu inatoa maji, inafurika maji kwa nguvu. Maan ghadaqa, maji kwa wingi. Na hii kinaya ala nini? Ni maana ya kwamba wala istaqama ala tariqati la asqainahum. Aya hii tujue kwamba ni aya ambayo wote wamekubaliana, akiwa qiraat Warsh au qiraat Hafs au wengine wote, hakuna aliyesema kwamba inna kwa ni maneno ya nini ya majini wakisema, kama nyingine anna wa inna zinasoma aya lakini aya hii biitifaq aljamii, wafikiana kwamba hii hapa wa an law an sio i, lau kama hawa wameifuata njia ya Mwenyezi Mungu sirati mustaqim ala tariqa la asqainahum, basi natija yake ingelikuwa tungeliwanywisha maji kwa wingi, Na hii maji dalili kinaya ala nani ghina, tungeliwashibisha, tungeliwapa utajiri wa kutoshelezeka na katika maisha yao. Maan ghadaqa wa fi samai rizqukum wama tu'abudun, ikiwa kusudio moja kutoka mbinguni samaa kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa maanake wa fi samaa kutoka mawingu yakasheremsha mvua, na mvua ni asli ya kila kitu, mvua ni asli ya kila kitu. Maan ghadaqa bimaana nini? Bimaana utajiri, tungeliwapa vya kuwatosha. Na sasa hapa walau istaqamu ala at-tariqa, na lau wangeli, kwa sababu hapa nasema la asqainahum, nani? Si mwenyewe Allah. Asqainahum, mimi ningeliwaonyesha. La saqainahum, ningeliwamiminia ningeliwapa maji nikawaruzuku. Lakini asqainahum, alif hii ya kutia nguvu zaidi, ningeliwapa kila njia za kutafuta riziki na nini na kulima na kufanya nini ili wajitafutie riziki yao ningeliwajalia nini wapate. Kwa hivyo hapa istiqama, wala istiqamu ala tariqa, kuna maana mbili na tutazisoma zote mbili, halafu tizame nini kusudio hasa. Aya inasema wala istiqamu ala tariqati, lau kama wangelisimama katika njia, basi lasqainahum maan ghadaqa, tungeliwapa utajiri maji kwa wingi. Basi halafu kasema lam lililla li, kwa ajili ya nini? Linaftinahum, linaftinahum, linakhtabirahum, linabtalihim, tuwape nini? Linamtahinahum, linaftinahum, tuwatie katika fitna, tuwatie mitihanini, kwa sababu huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, sio liyakhtabirakum, liyabluwakum, akupeni mitihani, ayukum ahsanu amala. Kwa hivyo dunia ni darul ibtila, darul ibtila ni nyumba ya mitihani tumeletwa na kujaribiwa. Linaftinahum, ili tuwatie kwenye nini? Katika nini? Majaribio, ili tuwajaribu. Na fitna ni mtihani, fitnatul ikhtibar. Tutizame hal yashkuruna am yakfuruna, watashukuru watakfuru. Na maana hiyo asli ya neno fitna aldhahab au maadini yoyote ile inapotiwa katika moto inafanya nini? Inasafishwa, impurities, takataka zote zinatoka, inabakia kama dhahabu safi kabisa. Kadhalika binadamu anatiwa maasi yake na maovu yake na mazuri yake, anatiwa katika mitihani ili nini? Kusafishwa, ajiepushe na maovu ili apate kutoka nini? Apate kutoka na zile tabia ambazo zitakazompeleka peponi. Hiyo fitna kama unavyoelezea, maanake asli yake ni neno yuftanu dhahab au nini, maanake nini? Inatiwa katika moto kwa kusafishwa. Na wewe unapewa mitihani chungu zima duniani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusafishwa ili upate kwenda peponi. Wallahu alam. Kwa hivyo tukija maana wale istiqama, istiqama ni maana istiqama istiqama ndo Qurani yote, ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka na njia ya Mwenyezi Mungu. Afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda, yule anakwenda akisunukia akijigonga huku na huku, anajiendea tu, ajua anakwenda wapi. Huyu ana hidaya zaidi, ameongoka zaidi. Ama yamshi sawiyan ala sirati mustaqim, au yule anayekwenda straight moja kwa moja katika njia iliyonyoka. Na Mwenyezi Mungu akasema anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, na hii ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi subul, msifuate njia mbalimbali, ideology zote zitakupelekeni kwenye moto tu mwisho wake. Njia ya Mwenyezi Mungu moja tu. Kwa hivyo walau istaqamu ala tariqa, njia ya Allah, ala na alif lam, al alif lam litarif, kuonesha dalili kwamba ni njia ya Mwenyezi Mungu, hamna njia nyingine. Ziko njia lakini sio tariq dhalal, sio njia mustaqim. Njia ya Mwenyezi Mungu moja peke yake ndio nini? Njia zote zibakia tariq dhalal, na njia za dhalali hizi zinakupoteza na kutoa nje kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Tunapotazama aya kama hii istiqama, kama aya nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale wanaosema la ilaha illa Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ikisha wakenda katika njia nini ya ile aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana istiqama, kufuata maamrisho yake, kujiepusha makatazo yake. Na mnaomba siku zote, kila sala mara ngapi? Mara tano, kila mtu ulimwengu mzima, wakati wote tunaombeana sote. Usifikiri unasema na sala mustaqim, wewe umekwenda kwa kila mmoja dua yako Mwenyezi Mungu. Ndio maana istiqama, kufuata maamrisho yake, kujiepusha makatazo yake. Na mnaomba siku zote, kila sala mara ngapi? Mara tano, kila mtu ulimwengu mzima, wakati wote tunaombeana sote. Usifikiri unasema na sala mustaqim, wewe umekwenda kwa kila mmoja dua yako, na kila mmoja amekuja kwa kweli dua. Hii ni katika rehema za Mwenyezi Mungu. Nataka siratu mustaqim, na ndio Qurani yote hii fatha ni dua, na dua yake ni maombi, na maombi yenyewe yalikuwa muhimu zaidi ni siratu mustaqim. Sifa za Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yote ya kujipendekeza kumtukuza Allah, sio? Sasa nini unataka wewe bwana? Ushasikia yote hayo, haya nikupe nini? Sema ihdina sirata mustaqim yako yote katika sura aya saba zote ilikuwa nzito, kusudio hasa madhumuni ya barua hii ndio haya basi, ihdina sirata mustaqim. Sio unapoandika barua, salamu nyingi sana zitokazo kwetu, na baada ya salamu natumai nyinyi hamjambo, ama sisi ukitaka kujua hali zetu nzuri, madhumuni ya barua hii kadha kadha kadha, unaanza madhumuni basi, madhumuni ya barua ihdina sirata mustaqim, na Mwenyezi Mungu anakujibu hapo hapo. Si unataka njia ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, sio wale walioghadhibika, walioghadhibiwa Mwenyezi Mungu aliyeghadhibika nao, wala waliopotea. Wako wanajua haki wa hawataki kufuata, wako wajua wanajiendea tu, mukiban ala wajhi, anajiendea akisunukia, akijigonga huko na kule. Nataka sasa mustaqim, alif lam mim, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hichi kitabu anza kusoma toka aya mwanzo tu Baqara mpaka kul Allahu ahad. Naam, huwa Allahu ahad, ni yeye mmoja peke yake anastahili kuabudiwa. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tayib, ndio mshamjua sasa. Hebu toka mwanzo umefika kul Allahu ahad. Naam, haya yote nilosoma nakiri kwamba Allahu ahad, hana mshirika na chochote. Tayib, nini sasa? Basi lakini nataka mpaka kuondoka mimi duniani najikinga kwako, la falaq la nas, sio? Ala, nataka hivyo. Rejea tena, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Ukimaliza Qurani wewe rudi, hebu fikiri kwa nini unamaliza. Unaweza kusoma minal jinnati wan nas, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitab la raiba fihi, Allah subhana rabbil azim. Unaweza kusoma ili uone kwamba Qurani mzunguko unakwenda, hamna mwanzo na mwisho au sivyo? Mwanzo wake hukuungana na mwisho wake kama mnyororo, au sio? Kwa hivyo hii ni hidayah kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Istiqama, ihdina sirata mustaqim. Nataka mustaqim, haya soma Qurani yote, ndani yake yote iko njia sirata mustaqim. Na ndio kwa maana akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, walisema la ilaha illa Allah kisha wakafuata njia ya Mwenyezi Mungu, siku ya kufa kwao wataendelea mpaka siku ya kufa kwao. Tatanazzalu alaihim malaika, wanashukia malaika na kuwabashiria pale pale, alla takhafu wala tahzanu, msiogope huko mnakwenda kuzuri, msihuzunike, hao mliowacha watatizamwa na Mwenyezi Mungu. Waabshiru bil janna, nakubashirieni hongera, janna inakusubirini, alati kuntum tuadun, mlikuwa mkaahidiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, nipe nasaha ya Rasulullah, jambo gani? Wala nsimuulize mtu yote mwingine. Anaambia maneno mawili tu, qul, sema amantu billah, thumma, ikisha istaqim. Allahu akbar! Yani maneno mawili, lakini unaweza kusema siku mwaka mzima usimalize manake, umri wako mzima usimalize manake, umri wako wote. Thumma istaqim, yani soma Qurani, soma mafundisho bayinat, fuata haya yalikuwa ndani, ndio istiqama nyasa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ikisha wakanyoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakafanya kila la kheri, wakafanya ibada zao, wakajipusha kila la shari, wakajipusha wakaabudu kila kitu ndani ya Qurani, ndio istiqama yenyewe.
Basi ikifanya hivyo, qul amantu billah, sema la ilaha illallah, maana nimemwamini Allah, sema la ilaha illallah, sio? Thumma istaqim, kisha fuata njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walau istaqama ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwamiminia na kuonyesha maji mengi, bimaana tungeliwapa utajiri, kwa sababu asli ya mali na kila kitu ni utajiri, na utajiri haithu ma kana almau kana almalu, wa haithu ma kana almalu kanat alfitan. Panapokuweko maji kuna mali, na panapokuweko kuna mali kuna nini? Mitihani. Asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi, ili tuwatie katika mitihani. Ashkuru am akfur. Subhanallah. Hizi maana hizi aya siku zote usizitenge, jaribu kuchanganya aya hii na aya hii, utizame ile maana iliyokusanya aya mbili pamoja na mambo mengi. Kwa hivyo na almaa ndio sababu alhusul ala almal, na istiqama ndio sababu ya kufikia njia hiyo, istiqama ala tariqa. Taib, kuna maana nyingine anasema hii moja kwamba anayefuata njia ya Mwenyezi Mungu, atariqa alif lam al taarif, hakuna njia ila Allah. Adhalal, upotofu wote haina njia, njia yake ya songo mbingo, au sio? Walam yaj'al lahu iwaja Quran bali qayiman mustaqiman, kama sura Al-Kahf mwanzo sio soma, hajajalia na kwenda upande ovyo ovyo, njia yake mustaqim Quran, qayiman liyundhira ba'san shadid, kupeni indhar. Kwa hivyo muifuate njia hii qayiman. Kwa hivyo hapa ukitizama kwamba tariqa njia yake Mwenyezi Mungu, na hadha sirati mustaqima fattabi'u, bas. Alif lam al the one, njia yenyewe hiyo. Hakuna njia ila Allah aliyotuelezea katika Qur'ani nzima na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Na ala uluwiya ya juu, njia zobakia zote ziko njia ovyo, ala tariqa. Walakini wanasema kwamba haiwezi kuwa maana aya hiyo wale istaqamu ala tariqa, wale makafiri wameshika tu istiqama, bi maana wameendelea tu katika njia yao ile ya kufuru na mila zao za ushirikina. Sisi tutawapa tu fursa, la asqainahum ma'an ghadaqa, kwa ajili ya kuwatia katika mtihani tu. Tutawapa maji washibe uzuri, mali tutawapa ili wazidishe majivuno na kufuru na maringo, na maasi na dhulma nini. Halafu nini? Kwa sababu haya tunawapa linaftinahum fihi, kwa ajili ya kuwatia katika nini? Katika mtihani. Taib, tunaposoma aya falamma nasu ma dhukiru bihi, waliosahau yale waliokumbushwa, wamepuuza, wameacha kabisa ibadatullah. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuwafungulia milango ya kila neema. La asqainahum ma'an ghadaq, fatahna lahum abwaba kulli shay, milango yote. Hatta idha farihu bima utu, pale wanapofurahi kwa wale waliopewa katika starehe, akhadnahum, tukachukua katia mbaroni, tukakamata walipokufa wakati wa motoni baadaye. Istidraj lilkuffar, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunapururia tu na kuwapa tu kamba. Hii maana moja. Kwa hivyo ikiwa hivyo dalili hiyo linaftinahum fihi, tuwatie mtihanini. Aya nyingine tukienda katika surati Isra, taban anasema man ihtada fa innama yahtadi nafsi, anataka kuongoka anaongoka kwa ajili ya nafsi yake, anamfanyia nani mwenyewe. Waman dhalla, anataka kupotea, fa innama yadhillu alaiha ala nafsiha, yake mwenyewe, wala hakuna anayembebea mwenzio dhambi zake. Wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuadhibishi watu mpaka tupeleke mtume mjumbe. Usipawe na hoja kwamba hujatetea mtu, lazima tupeleke. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, na hapa tunapata maana nyingine kwamba nini? Kupururiwa watu wa maasi na utajiri. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, na pindi tukitaka kuteketeza mji, Amarna, huamrisha mutrafiha, wale wenye tarafu, wale wenye mali, wenye power, wenye ahli taraf almutrafia, miongoni mwao katika watu wa qarya. Amarna, tumeamrisha nini wafanye? Fiha, basi tumeamrisha wakawasifate. Fafasaqu fiha, wamewacha amri ya Mwenyezi Mungu wakafanya fisq na dhulma na upotofu na uovu. Fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqaul, kauli ya Mwenyezi Mungu ikathibiti. Fadammarnaha tadmira, hapo hapo tena tukauangamiza kwa maangamizo, tadmira, maangamizo makubwa qaria hiyo, mji huo. Ukichukua maana aya kama hizi inakwambia kwamba walio istaqamu ala tarika, wameendelea bado katika njia gani? Hapa tarika na kwa nini ya upotofu. Tunaamirisha wafanye nini? Tunawapa mali, tunawapa mitihani, ndio mitihani yenyewe ni naftinahum. Kwa hivyo naftinahum fi waman yu'rid an dhikri. Kwa hivyo ikiwa anataka hivyo akapinga na kwenda kinyume na dhikri na kunitaja mimi na kufuata ibada zangu, waman yu'rid an dhikri rabbih, basi yule ambaye anayekwenda kinyume, yule anayepuuza kumkumbuka Mola wake, yasluku adhaban saada, huyo ndio atamsukuma kwenye adhabu saada, ngumu. Adhabu hiyo inapanda na kupanda na kupanda mpaka inafika kichwani. Yughatihi, inamfunika kabisa adhabu hiyo, adhabu kubwa. Wanasema adhabu inakwenda mpaka inafunika nini? Inafunika toka yatasaadu aladhab fayughashihi wa yughatihi, inamfunika kabisa na inamkava kabisa, min qimmati rasihi ila akhmasi qadamihi, toka utosini juu mpaka chini nyayoni inakuwa inampata. Kwa hivyo hapa hiyo maana ambayo haijachukua uzito kama maana ya mwanzo tuelezea, linaftinahum fi, ikiwa ni falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu, wamefurahi kwa walilopewa, akhadnahum. Hiyo moja. Lakini hasa maana dalili ya kwamba kusudio kwamba mtihani kila mtu anapewa, alladhi khalaqa mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sio? Kwa hivyo hapa wala istaqamu ala tariqa, atariqa ni tariki ya Mwenyezi Mungu, nayo ni hii Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu. Walau istaqamu wa an law istaqama tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, tungelapa riziki zao, tungelapa utajiri. Ni dalili ya khair yote. Ubira alma alghadaq an alkhair fi dunya wa kathrati almal wasi'a bilma. Tabiri hapa imetumika ma alladhi yaghdaq, bimaana yanatoka kwa wingi, yanafurika, maana ghadaqa. Lakini hayo yote faama man nini nasema ni faama linsanu idha mabtalahu rabbuhu, mtihani, akipewa mtihani faakramahu wa naamahu, akamkirimu na kumpa mali akampa neema, asije akasema Mwenyezi Mungu akramani, amenikirimu, kwa hivyo nafanya ninavyotaka, ananipenda mimi. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, akampa mitihani akamtia dhiki katika riziki yake, fayaqul rabbi ahana, kama Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Kalla, la, huyu si sahihi wala sahihi, ni mtihani tu. Kwa hivyo hapa maana iliyokuwa nzito kama tulivyosema kwamba ala wa atariqa na asqainahu ma ghadaqa, hakuna njia isipokuwa njia ya Mwenyezi Mungu ya kuokoka. Wala istaqama tariqa la asqainahu ma ghadaqa yaftinahum fihi. Kwa hivyo hii kipande cha nini cha aya za nini za kweli, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau ingelikuwa ahli alqura, watu wa mji wameamini wakamcha Mwenyezi Mungu, lafatahna alaihim barakati min as-samai wal ardh, tungewafungia barakati mbingu na ardhi. Hii inasaidia kwamba aya hii kwa maksudi ya kwamba wanakwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika aya nyingine, walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim, wakilisimamisha na kuifuata Taurat na Injili na yale yaliyoshuka kutoka Mola wao, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wangelikula kutoka juu yao na inatoka chini ya miguu yao, chini ya ardhi, kwa petroli, madhahabu, manini manini yote, na juu yao yanatoka katika miti matunda, yani riziki Mwenyezi Mungu angeletea kila aina. Basi mimi lau ahlu alqura amanu wattaqau, na ya pili walau nini annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim, na pia ma unzila ilayhim min rabbihim, wote wote Waislamu pia walioshushwa Qur'an. Basi hawa wangelifuata wakusimamisha na kutekeleza maamrisho na sheria zilizokuwemo na hukumu zilizokuwemo katika vitabu hivi vya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu asala akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Kwa hivyo hapa dalili ya kuonyesha kwamba hii ni njia ya Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu hukupa neema zake kila ukiwa unamtii, zinashuka riziki zake kwa wingi, na kila ukimaasi, pengine riziki yako umeandikiwa, lakini imezuiliwa kwa sababu ya maasi yako. Riziki fulani ikufike haijaja kwa sababu ya maasi unafanya. Naam, hakika hiyo. Na pengine riziki ukaipata zaidi kwa sababu ya taa yako kizidi, sio kupata zaidi na kubarikiwa ndani yake. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.